Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Pengine hapa mimi nilikuwa nikikosea ndio nakosana na mke wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza asema, innal mar'ata khuliqat min dhil'in a'waj, mwanamke ameumbwa katika ubavu ambao kwamba ulioko jongo. Mwanamke yuko jongo siku zote namna alivyoumbwa. Wa in awaja ma fi dhili a'la, pale pahali palipo jongo zaidi katika mbavu ni juu. Pale juu ndio pako jongo zaidi, pamebeta zaidi, pamejikunja zaidi. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukitaka mwanamke awe kama wewe mwanamume, basi utauvunja ule ubavu, kwa sababu ubavu ukitaka kuunyosha haunyosheki, utauvunja. Ukisha kuuvunja ndio nyumba yavunjika. Kwa hiyo ukitaka lazima awe kama wewe mwanamume, basi pale utakwenda kuharibu nyumba yako. Tufanye nini? Fastausu binisai khaira, tuwahusie wanawake mambo ya khairi, wake zetu tuwahusie mazuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khiyarukum khiyarukum li ahli, mtu bora ukitaka kumjua ni ule mbora kwake nyumbani, namna anawatendea wazuri wake zake au mke wake. Khiyarukum khiyarukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Na Mtume na yeye akajitoa katika miza akasema, na mimi ni bora wenu nyinyi kwa nyumbani kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna tuishi vipi na kina mama, tuishi sisi wanaume na wake zetu tuishi nao kwa sampuli gani, na hakuacha kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha maneno haya kutoka alif mpaka ya yote, namna utakavyoishi mpaka mwisho, na mke wako utaishi naye namna gani, wake tuishi nao namna gani. Tuishi mwanzo katika subra, ashafaqatu wasabr. Tuishi nao wanawake katika kuwasikitikia na kuwasubiria. Wanawake shekhe wataka subra kubwa sana. Wazee hapa mnaoona safu kuanzia kule ilipojipinda mpaka mwisho, wamekaa na wake miaka 20, miaka 30, miaka. Usione amekaa kila siku wala sukari tu na kuramba asali, la, apitia mambo mengi, lakini wana subra. Usione wazazi wetu wametuzaa, wametulea, wametufikisha mpaka hapa tulipo, na bado tuwaona yeye na mama zetu wako nyumbani. Usione wana raha tu siku zote, la, wanapitia mambo, lakini kwa sababu ya subra imewafikisha mpaka wakawa namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam jumla ya kuwa ni mtume, lakini alisukwasukwa pia na wake zake. Mtume afikishwa na Hafsa, mama yetu Hafsa, ambana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume aharamisha asali, kitu tamu, kitu halali. Mtume ainuka sema haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata azwajik, utaka kuridhisha tu wake zako waharamisha kitu halali Mwenyezi Mungu alichokuhalalishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine yaonekana amejifungia nyumbani, hataki mtu yoyote amuingilie amuone, hataki kuonana na yote, amekaa nyumbani peke yake. Alomruhusu kuingia ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar peke yake. Wakiingia Sayyidina Abubakar na Umar, wamuona Mtume amekaa peke yake amejifungia, amekasirika, yuko hali full. Amwambia, una nini ya Rasulullah? Amwambia, si hao kina mama zenu? Hao mama zenu wataka niwape chakula ambayo zaidi ya uweza wangu, na mimi sina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipishwa na wake zake atoe chakula zaidi ya uwezo wake, na yeye hana, mpaka amekasirika Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakujibizana na wake zake, akaenda akajifungia akakaa peke yake. Na huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usishangae wakati mkeo akitoka kwa jirani akija akikulazimisha, na yeye ataka flat screen ya inchi 50 kama aliyoiona kwa jirani yake, na wewe huna senti ukaanza kumtia makofi. La, mfanyie subra. Wanawake wataka tuwasubirie sana. Safari moja sahaba yuwatoka nyumbani kwake, mkewe amemuudhi sana kwa maneno. Wanawake wana maneno makali, silaha yao ni ulimi. Silaha ya wanawake ni ulimi. Mwanamke aweza kusimama akakuchallenge kwa ulimi mpaka ukakosa mahala pa kuingia wewe, ukakosa maneno ya kusema. Hata siku moja Bai'atu Ridwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam awabashiria pepo, asema wallahi la yadkhulu nar, mtu yoyote haingii peponi man kana fi bai'ati ridwani tahta hadhihi shajara, yule aliokuwa katika bai'atu ridwani kwenye mti pale chini ya mti haingii peponi. Angalia masahaba waambiwa hivi, na Hafsa akamkatiza maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia balaa ya Rasulullah. Mtume kwa sababu yamjua, fantahara. Mtume akamkemea pale pale, nyamaza. Akasema la, si nyamaza. Akasema Mungu asema katika aya, wama minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ma minkum illa wariduha, hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa ataupitia moto, ataingia katika moto. Mbona sema hao hawatoingia? Angalia mkewe Mtume namna alivyomchallenge Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, lakini umesahau aya, wanunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithia, tutawaokoa wale waliomcha Mungu, tutawaacha madhalim ndani ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka namna hii. Siku moja Sayyidina Umar alipokuwa mkewe kwa mkali, akimwambia maneno, akishindana na yeye, akampiga Sayyidina Umar. Alipomuinulia mkono, kwa sababu wamezoea katika jahilia kuinulia mkono wake zao, na wengine hapa takatutahadhari sana, mwanamke si ngoma. Kuna wengine akio kitu kidogo tu utasikia mangumi. Kuna wengine hawalali mpaka wapigane, hawalali mpaka watiane nguvuni ndio walale, wapate usingizi mzuri. Sio mwanamke, sio kupigwa. Yule mwanamke alipoona namna ile akamwambia, bwana, mbona wanipiga? Akasema kwa sababu wanirudishia maneno. Akamwambia, wallahi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, inna nisaa nabii la yuraji'nahu, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam humrudishia Mtume maneno, wakamrudishia wakimrudishia. Kisha akasema wa inna ahadahum latahajuru nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman ila layl, na kuna wengine mmoja aweza kumgura Mtume kuanzia asubuhi mpaka usiku, ndio akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemgura Mtume, amemkimbia hata kumwona Mtume, hata amekasirika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar siku moja bwana ametoka yuenda kumshtakia Sayyidina Umar, mkewe amemlalamikia, amemtukana, amemfanya hivi, ametoka na hasira kweli kweli juu juu. Akifika kwa Sayyidina Umar ataka kuingia boma lake, asikia Sayyidina Umar atukanwa zaidi kuliko yeye. Na Sayyidina Umar ni amiri al-mu'minin, ameinamisha kichwa chake. Yeye akasema, mimi naleta kilio matangani, mimi natoka naja kumshtakia Sayyidina Umar. Na Sayyidina Umar hali yake namna hii. Akasema atarudi, lakini Sayyidina Umar akawa amemuona, akamkimbilia, akamwambia, mbona ulikuwa waje kisha umerudi? Akasema alikuwa naja kukushtakia, lakini nimepata makubwa, wewe una makubwa zaidi kuliko mimi. Akasema naam, hawa wanawake tuwavumilieni, hawa wanawake ndio ghasala lithiabi Hawa hutufulia nguo zetu. Hawa wanawake ndio tabaha litaami, ndio watupikia chakula. Huyo mwanamke kama huyu ndio murdhia li auladi, huyo anyonyesha watoto wangu. Mwanamke kama huyo ndio munadhifa lilbeiti, yeye ndio anasafisha nyumba. Basi na sifa namna hii, watupikia, watufanyia hivi, watufanyia vile, kisha la mwisho pia hutusafi sisi. Kwa hiyo tuwaridhieni yale yanayotoka katika kano zao, mpaka na sisi tuvumilie. Kwa hiyo mwanamke ataka subra la kwanza, tuishi naye katika kusubiri. Mwanamke ataka mawadda wa rahma, mwanamke ataka kupendwa. Usiseme ah, mimi bwana ninaozeshwa tu na wazazi wako bwana, wazazi wangu walinilazimisha tu. La, taka umpende mkeo. Hakuna makosa kumpenda mke wako. Haya tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikiwapenda wake zake bwana, hakuna makosa. Hebu leo hapa tuulize, wangapi kuanzia Jumatano mpaka leo Jumatano au leo Jumanne, tuhesabu Jumanne mpaka Jumanne, nani hapa katika sisi mwenye mke amemwambia mkewe I love you? Kasema hapa tuinue mikono, kapata mikono miwili mitatu. Nani alimwambia mke wake hili? Lakini katika Facebook, I love you for the sake of God, nawapenda kwa ajili ya Mungu. Kwenye magrupu nawapenda kwa ajili ya Mungu, kule wawapenda wale, lakini mkeo usubutu kumwambia. Wanawake wataka kuambiwa maneno mazuri ya kupendwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha asema, nilikuwa mimi nikiingia saa ingine katika hedhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hunipa glasi ya kunywa, nikinywa maji au maziwa, Mtume na yeye huigeuza baada ya kunywa mimi. Aisha akishamaliza kunywa, Mtume na yeye huigeuza.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.